Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Karibuni watazamaji wa Global TV Online. Leo katika kipindi chetu maalum tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, ndugu Kheri James. Karibu sana.
Asante sana.
Ndugu Kheri James ni kijana ni hivi majuzi tu mjini Dodoma alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja huu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli naweza nikasema kwamba alipata ushindi wa kishindo kwa sababu kati ya kura 583 ambazo zilipigwa na wajumbe wote, yeye alijikusanyia kura 319 na kuwashinda wapinzani wenzake ambao walikuwa 6. Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana.
Swali langu la kwanza, UVCCM imejipanga vipi kuhakikisha kuwa inapambana vilivyo na wapinzani, kwa sababu vijana ndio nguzo ya taifa?
Naam, kimsingi ni kushukuru sana kwa pongezi na kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na Global katika kuhabarisha umma, lakini pia kwa swali ambalo umeniuliza hapa. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umejipanga vyema kabisa kuhakikisha kwamba kwanza tunawahudumia vijana wa Chama cha Mapinduzi, pili tunawatumikia vijana wenzetu katika taifa zima. Tunawahudumia vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio taasisi tunayoongoza, lakini tunawatumikia vijana wenzetu kwa sababu sisi ni taasisi mama ya vijana hapa nchini. Ni namna gani tumejipanga kujizatiti dhidi ya vyama vya upinzani? Hili ni jambo la msingi sana. Jeshi kubwa tunalolitegemea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni Umoja wa Vijana. Hii ndio timu ya maarifa, timu ya mipango, timu ya mbele kabisa ya mapambano yetu. Njia ya kwanza ambayo tunakwenda kuitumia kwanza ni kuwatetea na kuwapigania vijana wenzetu kote nchini. Zipo hoja za vijana ambazo ni lazima serikali zisikilize. Ni lazima viongozi waliopewa dhamana ya kushughulika na matatizo ya vijana waweze kuchukua hatua. Na watu sahihi wa kupiga kelele na kusema na kusimamia ni sisi Umoja wa Vijana wa CCM. Vijana hawa wakipata watu wanaowapigania, wanaowatumikia, wanaowafia katika mambo yao, hawawezi kuwapinga kwa lolote. Kwa hiyo sisi tutawatumikia vijana wenzetu, na hiyo itakuwa ni sababu ya vijana wenzetu kutuunga mkono kwa sababu tutakuwa tunapigana vita yao. Lakini pili, tutawasaidia vijana wenzetu kufikisha sauti yao ya mahitaji kule ambako haifiki sasa. Leo tuna vijana wako vijijini, wako maeneo mbalimbali, yawezekana hawana wawakilishi wazuri au yawezekana kuna changamoto ya kufikisha taarifa zao, lakini kupitia Umoja wa Vijana wa CCM kwa network tulionayo kuanzia kwenye matawi mpaka taifa, sasa mahitaji yote ya vijana tutakuwa tukiyasikia kwa wakati na tutapaza sauti na kuchukua hatua kwa wakati. Kwa hiyo hizi ni salamu pia kwa wapinzani wetu kwamba kama mtandao wetu wa kupata taarifa za vijana na kuwatumikia utakuwa hivyo, basi ni kijana gani atakayepishana na sisi? Vijana wote watatuunga mkono kwa sababu tunafanya kile ambacho wamekitarajia. Lakini jambo la tatu na la msingi kabisa, vijana hawa wanapenda kuona nchi ikiendelea, wanapenda kuona serikali ikitoa fursa kwao, wanapenda kuona mahitaji yao yanakamilishwa. Kwa hiyo moja ya jukumu kubwa na mkakati mkubwa tulionao ni kuisaidia serikali yetu kutimiza wajibu wake kwa vijana, ili hawa vijana wapate nafuu na matarajio yao yaweze kukamilika. Matarajio ya vijana yakikamilika, hakuna namna yoyote vijana watapingana na sisi. Vijana watatuunga mkono kwa sababu sisi tumewaunga mkono katika kudai haki na stahiki zao.
Swala la mikataba ndani ya CCM yenyewe kubwa, lakini ndani ya vijana pia nafikiri kuna mikataba ambayo si maslahi, haina maslahi kwa umoja wa vijana. Umejipanga vipi kupambana na matatizo kama hayo ya mikataba mibovu ndani ya umoja wa vijana wa CCM?
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana, mkutano mkuu wa 9 na hatimaye halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, ametoa dira na mkakati wa moja kwa moja wa kupitia upya uhakiki wa mali na miradi na mikataba katika jumuiya na chama. Na kwa msimamo huo ametangaza kamati ya ukaguzi wa mali za Chama cha Mapinduzi kote nchini. Lakini hivi karibuni Umoja wa Vijana pia tumetangaza kamati ndogo ya kwenda kuhakiki mali zote za Umoja wa Vijana. Moja ya majukumu ni kuhakiki mali zile, pili kupitia mikataba ya mali zetu na miradi iliyopo.
Kwa hiyo ni jukumu ambalo chama kimetoa dira kupitia kwa mwenyekiti wetu wa taifa, na sisi kama jumuiya tumetangaza kote nchini na tayari tumeunda kamati. Wakati wowote zoezi la uhakiki litaanza. Nitoe mashaka tu kwa wanachama na viongozi wa Umoja wa Vijana kwamba mikataba yote itapitiwa, tena itapitiwa kwa weledi mkubwa na hao tuliowapa dhamana. Lakini pia tuko tayari kupokea ushauri wa namna bora ya mikataba yetu iweje kutoka kwa wale wote wenye nia njema na jumuiya yetu ya vijana pamoja na Chama cha Mapinduzi. Lakini tatu, baada ya kupitia mikataba tutatengeneza mikataba mipya bila kuvuruga mahusiano yetu na wale tulikuwa na mikataba yao ya mwanzo. Lakini mikataba itakayotengenezwa itakuwa ni kwa maslahi ya chama na Umoja wa Vijana. Lengo letu, kila ilipo rasilimali ya Umoja wa Vijana, wanufaika wawe ni vijana. Vijana wasio wanajisifia urefu wa majengo hawaoni faida ya majengo. Wasijisifie mashamba wakawa hawaoni faida ya mashamba. Wasijisifie vitega uchumi ambavyo hawaoni faida yake. Na mkakati tulionao sasa ni kuhakikisha vitega uchumi vyote baada ya kuhakikiwa, vile vinavyohitaji mapitio ya mikataba, tutapitia mikataba yake yote, kisha tutatengeneza mikataba yenye tija. Mikataba hiyo itatusaidia kupata fedha za uhakika. Fedha hizi sasa zitagawanywa kwa usawa nchi nzima, ili kila kijana wa CCM ambaye anaendesha shughuli kule aone ni kiasi gani na sisi tunasaidia katika uendeshaji wa zile shughuli. Tuone katika mikoa na ngazi ya wilaya tunaweza kujiendesha. Lengo letu na lengo la chama chetu ni Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kuweza kujisimamia kwa uchumi. Tukiweza kufanikiwa kusimama kiuchumi, manake tuna uwezo wa kuendesha shughuli zetu bila kutegemea ruzuku, tuna uwezo wa kufanya siasa zetu bila kupangiwa masharti na mfanyabiashara yoyote, na tuna uwezo wa kufika popote na kutizama kufanya majukumu yetu bila kikwazo chochote. Uchumi ndio kila kitu. Siasa ya sasa bila uchumi, uwezekano wa kufikia malengo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo swala hili la mikataba na uhakiki wa mali tuko nalo makini na limeanza zoezi lake sasa. Baada ya kamati hizi mbili kuundwa, mwisho wa siku chama kitatoa dira baada ya uhakiki wote, na mwisho tutapata dira yenye tija kwa mali zote.
Hivi karibuni tumeshuhudia Chama cha Mapinduzi kikipata wanachama au viongozi wa vyama vya upinzani, lakini chama ambacho naweza nikakizungumzia moja kwa moja ni cha Zitto Kabwe kwa sababu mwenyekiti wake Mama Anna Mghwira, katibu wake alikuwa katibu yule Samson Mwigamba, hata mshauri Profesa Kitila Mkumbo, wote wameingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Sijui unamzungumziaje sasa Zitto Kabwe? Zitto Kabwe manake inavyoonekana ni kama vile amebaki mpweke yule. Yeah.
Kimsingi ninachokiona hapa ni kwamba wasaidizi wa mganga wameokoka, kwa hiyo kilinge kimeisha kazi. Kwa hili la chama hicho na vingine, kinachofuata sasa ni yeye pia afuate. Ni either atufuate tuwe pamoja ama aache hii biashara, kwa sababu kilinge tena hakina mteja pale. Na hii ni ishara na salamu kwa vyama vyote nchini kwamba kile mlichokuwa mkipigania, watu walikuwa wakipigania usawa, walikuwa wakipigania utawala wa sheria, walikuwa wakipigania ubadhirifu, walikuwa wakipigania rushwa, walikuwa wakipigania hivi, vyote vina majibu. Vyote hivi vina majibu. Kelele zote zilikuwa zikipigwa na vyama vyote vya upinzani leo vina majibu. Ajitokeze mpinzani yoyote aseme kwamba hoja zetu hazina majibu. Hoja zote zina majibu. Sasa ulikuwa unawaambia watu hiki hakifai, hiki hakifai, leo vyote vimechukuliwa hatua, unabaki kuhubiri nini? Kwa hiyo mimi niseme hawa waliokuja na hatukuwatafuta, wamekuja wenyewe, na wengine wanaomba kila siku waje, na sisi tunasema jamani, wasije, wasubiri kwanza. Lakini tunasema hivi, milango iko wazi, watu wazidi kuja, na Zitto akitaka aje. Lakini asidhani ataongeza watu, ndio wanazidi kupungua. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba itafikia wakati na mlango wa ofisi atakuwa anafungua mwenyewe na kufunga mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe tu watu wazidi kuja, tukiunge mkono jitihada zinazofanywa. Anachokifanya Magufuli na kinachofanywa Chama cha Mapinduzi ni kwa maslahi ya nchi yetu. Magufuli ni rais wetu, atatuongoza, muda wake utafika, ataondoka. Lakini tukimuunga mkono katika misingi anayoijenga sasa, nchi hii itapumua kwa faida ya wote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumpiga vita wala hakuna sababu ya kujiweka kando. Niwashukuru wale ambao wameona njia hiyo, wakina Mghwira na wengine wengi, wakina Brother Msando, wakina nani, hawa wamekuja, na tunachotakiwa kufanya ni sisi ni kuunganisha nguvu. Wale wote wanaotoka vyama vya upinzani wanakuja CCM, tutaunganisha nguvu kwa maslahi ya nchi yetu. Tutafanya kazi. Hii kazi sio ya CCM, ni kazi ya nchi. CCM ikijisimamia ikawa ni chama bora, nchi inakuwa bora. CCM kikiwa ni chama cha hovyo, nchi inakuwa hovyo, kwa sababu ndio chama kinachoaminiwa na Watanzania walio wengi. Na mimi niwahakikishieni, tumeamua kuwa na CCM bora, nchi itakuwa bora. Tuunganishe nguvu kujenga Tanzania tunayohitaji yenye ubora kwa watu wote.
Ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM nimeona kuna kaimu katibu mkuu. Kwa nini inakuwa kaimu wakati mwenyekiti umeshapatikana?
Hili ni swala la utaratibu tu, ni swala la utaratibu tu, na vikao ndo vinaanza sasa.
Nikawa vinaanza, hata mnaona wakina dada yangu wakina Jokate ni makaimu wale, ni kwa sababu wameingia kipindi ambacho tunaingia kwenye uchaguzi, kwa hiyo usingeweza kuwathibitisha kipindi hicho. Baraza ambalo lilitakiwa kuwathibitisha lilikuwa linaelekea kwenye uchaguzi. Sasa ndo tumeingia viongozi wapya. Moja ya majukumu ambayo tunakwenda kuyafanya ni kuthibitisha watu wanaokaimu na nini. Kwa hiyo haya mambo yatafanyika, ni mambo ya kiuongozi, mambo ya kiutaratibu. Wakati wowote tutakuwa na viongozi ambao ni kamili kwenye kila ngazi, kama ambavyo umeona kuanzia kwenye ngazi ya tawi, kata, wilaya na mikoa, watu kamili, na hapa taifani patakuwa kamili na kazi zitakwenda.
Swali la mwisho, mwenyekiti, nimeona mwenyekiti wenu wa CCM Rais Magufuli ana kasi ya ajabu sana katika kupenya hasa hasa kwa watu wa chini kabisa. Watu wa chini kabisa tumeona anawapigania. Sasa umoja wa vijana wa CCM, wewe ukiwa mwenyekiti wako, una mikakati yoyote ya kufuata nyayo hizo?
Maamuzi ya vijana katika mkutano mkuu wa 9 walikuwa wanatafuta mwenyekiti ambaye anafanana na mwelekeo huo. Walikuwepo vijana wengi wenye sifa, kaliba na uwezo huo, lakini wakamtafuta anayefanana na kasi iliyopo. Pasina shaka kura umezieleza hapa. Mimi ndio nafanana na kasi ile. Mimi ndio nafanana na kasi hiyo, na tutafanya kwa kushirikiana na vijana wengine wote nchini. Tutafanya kazi ya kumsaidia rais wetu. Na ni kwa nini rais anajipambanua kuwasaidia watu wanyonge? Ndio wengi. Wanaokosa dawa ndio wengi, wanaokosa ajira ndio wengi, wanaokosa kumaliza masomo kwa sababu ya ada ndio wengi, wanaokufa wakakosa hata nauli ya kusindikiza maiti ndio wengi. Wanaolala vibarazani ndio wengi. Kama rais watetei hawa walio wengi, utakuwa ni rais wa namna gani? Rais wetu amejipambanua kuwapigania wanyonge kwa sababu wanyonge ndio wengi. Na hawa wanyonge ndio wanaopanga foleni kupiga kura. Hawa wanyonge ndio wanaokimbizwa na mgambo. Hawa wanyonge ndio ambao kila siku uchao na uchao wana malalamiko yao katika jamii hii. Kwa hiyo asipotokea mtu mwenye mamlaka na nguvu kuwatetea, hakuna wa kuwapigania. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kuwapigania watu wanyonge kwa sababu ni wengi na wanahitaji kusemewa. Lakini pili, kama mwenyekiti wa vijana ndo mimi mporipori inayotokana na watu hao wanyonge, kwa nini nisiwe sehemu ya wanyonge ambao wanasaidia wanyonge wenzao? Na hii haimaanishi kwamba watu wenye kipato na wasio na kipato tutawatenga. Hapana. Wakati tunawasaidia watu wanyonge hawa, maana yake tunawaboreshea wale wenye kipato zaidi. Kwa mfano leo watu wanyonge hawana uwezo wa mlo. Rais kapigana, maskini kapata mlo. Maana yake wale maskini walikuwa wakisimama kwenye dirisha la tajiri kumuomba wanaondoka. Kwa hiyo mimi niseme tu, matajiri na maskini wote wana nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali yetu, lakini hawa wanyonge kwa sababu wamekosa watu wa kuwapigania na kuwasemea kwa muda mrefu, sisi na rais wetu tumejipambanua kuwapigania.
Sasa uzungumze sasa na vijana wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Unawaeleza, unawapa ujumbe gani wa mwisho kabla ya kufunga mazungumzo yetu?
Naam, nikushukuru. Kwa kimsingi vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini, naomba niwapongeze kwa jitihada kubwa ambazo wameendelea kuzifanya kukitumikia chama chetu kupitia jumuiya, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo inafanyika kote nchini. Lakini pia niwaambieni kwamba wananchi na wanachama wenzetu wanaamini sisi vijana wa CCM ndio tuna hatma ya mwelekeo wa serikali na chama chetu. Kwa hiyo tunalo jukumu la kwanza la kukishauri vizuri chama chetu ili chama chetu kuishauri vizuri serikali yetu kwa manufaa ya watu wetu. Lakini pia tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa ni sehemu ya tunaopaza sauti kwa niaba ya wenzetu ili hao wenzetu ambao hawawezi kupaza sauti zao zikasikika waweze kusikika kupitia sisi. Lakini tatu, tufahamu sisi ndio viongozi wa vijana wengine wote. Tukikosea sisi tunawakosesha fursa vijana wenzetu. Kwa vijana wa CCM lazima tuwe vijana wa mfano kote nchini. Na jambo la tatu, tupunguze uoga. Serikali hii ni yetu, anaikwamisha tusiogope kusema wazi kwamba huyu ndiye anayetukwamisha. Lakini jambo la mwisho niseme tu, vijana wa CCM, maelekezo tuliyoyatoa kupitia mkutano mkuu wa 9 wa kupambana na rushwa ni maelekezo ambayo nataka mkayasimamie kote nchini. Maelekezo yaliyotolewa kuhusiana na usimamizi wa mali za Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi ni maelekezo rasmi yaliyofika kwenye ngazi zenu, tunaomba mkatusaidie kuyasimamia. Na jambo la mwisho kabisa, rais wetu anatupenda, anatujali, anatupigania, tumpe nguvu kwa kuhakikisha kwamba tunamsaidia kuifanya kazi yake. Tunawashukuru sana, tukutane kazini.
Watazamaji wetu, huyo ni mgeni wetu ndugu Kheri James ambaye nilikuwa nimemwalika hapa studio Global TV Online ili mzungumze naye. Ameeleza mengi na nafikiri yatakuwa yana manufaa kwenyu. Ndugu James, karibu tena Global TV Online.
Asante sana.
Hapa jisikie huko nyumbani, wakati wowote ule unaweza ukatupigia simu tukaja, na hata kwenye mikutano yako huwa tunakuwa live sisi.
Asante sana. Asante sana. Amina. Ndio. Naam, tunashukuru sana.
Karibu sana sana sana.
Asante na hongereni kwa kazi nzuri.
Nawashukuru watazamaji wote, asante.
Mnayofanya vijana wote Tanzania ili wawe wazalendo wa kweli kujenga taifa letu na chama chetu.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.